Nikamwambia njoo kwanza huku tuongee kwa nyuma. Nikaanza kuongea naye. Bwana, bora tuachane. Maana hapa mimi nafanya biashara. Maana naona huna moyo, uvumilivu huna. Siku nyingine tutaanza kujeruhi watu hapa kama una hasira kama hiyo. Mimi sitaweza kukaa mimi na wewe. Tuachane tu, uzuri wake hatujapanga mimi na wewe kuoana. Akasema sawa. Tuachane mimi na wewe kwa ajili ya vitu vidogo waume zako. Nikasema sio waume zangu, ni wateja. Nikasema basi mimi na wewe kuanzia leo iwe mwisho. Akasema iwe sawa tu. Maisha mema mwenzangu, umenikataa, maisha mema.
Naomba washa simu nyingine hii hapa, nimeigusa sijui sehemu gani.
Akatoka.
Mwanaume aliyefahamika kwa jina moja la Lino anadaiwa kuchoma moto nyumba aliyopanga mpenzi wake katika mtaa wa Idundilanga, halmashauri ya mji wa Njombe na kukimbia, huku chanzo kikidaiwa kwamba ni baada ya ugomvi uliotokea baina yake na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Janeti Kimbuchi baada ya kumkuta kazini kwake akiwa amekaa na mwanaume mwingine. Akizungumza na Ayo TV, Janeti amesema Januari 11 majira ya saa 4 usiku ulitokea ugomvi baina yake na mpenzi wake aliyempata kwa muda wa wiki 3 sasa, ambapo alifika kazini kwake sehemu ya kuuzia nyama na kumkuta mwanaume mwingine anayedaiwa kuwa ni mteja wake aliyekuwa amekaa naye jikoni na kuanzisha ugomvi uliomfanya mteja kukimbia eneo hilo, hali iliyopelekea mwanaume kwenda kuchoma nyumba yake.
Naitwa Janeti Amos Ngimbuchi. Jana nimekutwa na tukio muda wa saa 4. Kuna rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu kama wiki 3 hivi tukiwa wote. Jana sasa akaja kazini kwangu nakofanyia. Kukaa kuna mteja amekaa jikoni nakopikia mimi vyakula wateja. Yule mtu akafika, huyu mteja anatafuta nini jikoni? Mimi nikamwambia huyu ni mteja tu kama wengine. Akasema mteja gani naye kaa jikoni? Nikasema huyu ni mteja. Hapo hapo kaanza kumpiga yule mteja. Alimpiga, mimi nikaamua, mteja akakimbilia nje, akamfuata. Alikimbiza, hakufanikiwa kumkuta. Akarudi kwangu. Shida gani wateja wanakaa jikoni? Nikasema hawa ni wateja wanasubiria vyakula. Pale akatoka. Alipotoka kaja huku nyumbani. Na mimi nikafuata. Nilipofuata akashtuka. Akasimama dirishani. Natoka tukaongozana tena tukapandisha wote kule juu. Mimi nilipobaki juu, yeye akarudi ndio kufanya tukio kuchomelea. Akawasha nguo, alivyowasha zile nguo zikawaka zikanasa moto juu. Kwa ufupi ndio hicho. Namshukuru Mwenyezi Mungu, watoto walikuwa ndani walikimbia. Nilikuwa kazini kijiweni ninakofanyia. Huku nyumbani walibaki watoto wawili, wa kike na wa kiume. Wa kiume ambaye ana miaka 10 ndio alifanikiwa kukimbia na kunifuata mimi kazini. Mama, moto unaungua chumbani kwako na nguo zinawaka moto na mlango umefungwa. Nafika hapa ndio watu wamezambaa kote. Aliingia, wanamjua, wanamuona kule kazini, wakajua huyu sio mtu mgeni, maana akifika kule anawanunulia soda nini. Kwa hiyo walivyosikia sauti yao, fungua mlango, wakafungua mlango, wakaomba funguo, naomba funguo ya mama yenu. Wakampa. Walivyompa ndio kunyosha moja kwa moja chumbani kuwasha moto. Akafunga tena kawarudishia funguo, akasema kaeni hapa hapa msifunge mlango tena, naenda kuwabebea chakula. Ndio ilivyokuwa. Maana mimi nilivyofika moto umetokezea hadi juu kwenye bati na watu wakawa wamejaa shaja wanamwagilia maji dirishani.
Na unaye kwenye mahusiano kwa muda gani?
Kama wiki 3 hivi.
Yeye ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa nani wakifanya amepanga Ramadhani. Usipende kumwamini mtu. Yaani kumwamini kwa sura. Maana yule kaka anavyoonekana alikuwa ni mpole, huwezi amini. Yaani ukimuona hivi unasema huyu mwanaume ndio nimepata. Yaani kumsikia kitu anachokiongea mpaka uitike mara mbili ndio unamsikia kusema amesemaje. Anaongea ustaarabu. Hata anapompiga yule mtu alikuwa haongei hata kuongea. Alikuwa anampiga kimya kimya. Ndio nilivyojua kusema kumbe sio mwanaume kwa kumwangalia kwa sura. Inabidi muda mwingine si wanawake tujaribu kujitambua.
Na yule alivyokuwa aliyempiga kule kazini, nini ambacho kiliendelea kule sasa baada ya kumpiga yule alivyorudi?
Alirudi kufuata ile shati aliyoitoa. Nikamwambia umeumia, akasema mimi sijaumia. Ndio akatoka.
Na mteja wako baada ya kile kilichotokea, nini ambacho alikizungumza?
Akasema hivi yeye alishamuona kitambo kusema sio mtu mzuri. Mbona haongei hata kiongeleshwa kitu anajibu taratibu, alishamuona kusema ni katili. Ndio hivyo alichojibu. Kusema mimi sina wazo lingine, naenda tu. Kabeba nyama yake kaenda.
Hapa lilipotokea tukio, mimi ni jirani yake. Tulivyosikia ngolo, Habidi tujitokeze sehemu ya tukio kulicheki tukio lilivyokaa. Inabidi tuanze kufanya kazi ya uokoaji. Cha kwanza inabidi tuchukue namba tumpigie mwenyekiti wa mtaa. Tulivyompigia mwenyekiti, mwenyekiti abidi awasiliane na mtendaji, wakawasiliana na mtendaji, abidi wapigie gari la fire, gari la fire likafika hapa, likaendelea kutusaidia. Na sisi huku tukiendelea jitihada za kuokoa vitu mbalimbali, ingawa hiki chumba kilichotokea tukio kweli tulishindwa kuingia kwa sababu moto ulikuwa umedaka sana, umeshashambulia. Umeona? Na chanzo cha tukio hili inaonekana ni ugomvi tu kati ya mwenye nyumba na alikuwepo na mtu huko. Sasa huyo mtu alileta ugomvi sehemu ya biashara. Sasa yule mtu akaja kuja kuichoma nyumba huku kwa sababu alikuwa anakufahamu. Umeona? Alifika hapa aliwadanganya watoto, alifika hapa alikuta watoto, akawadanganya akasema mama amemtuma, anasema nije nilale huku na kuja kulala. Watoto wakamfungulia mlango akaingia. Alipoingia humu ndani akafika ndio akafanya hili tukio na watoto wakiwa wawepo humu ndani. Zaidi zaidi watu walitumia sana maji, watu majirani walijitahidi kuleta maji na kutumia hapa kuzima huu moto, ingawa tulishindwa kuingia hiki chumba kwa sababu maji tulikuwa tunarushia dirishani kwa sababu moto ulikuwa umetanda sana. Umeona, na moshi ulikuwa mkali sana. Na kwa pia tulijitahidi sana, watu tulijaribu kuvunja vyumba vingine, kutoa vitu vingine, kuokoa vyumba vingine, tulijitahidi kwa mtindo kama huo. Umeona. Na mtuhumiwa hatukufanikisha kumpata kwa sababu alikuwa ameshatoroka. Wito wangu mimi nazungumzia kwa wananjombe wote, hasa asilimia zaidi kwa mtaa wa Idundilanga pia lilikotokea tukio zaidi, kusema jamani, wanaume au vijana wote kwa rika la kwetu hili au wababa, ukiona mtu amekukataa usichukue jukumu la kwenda kufanya tukio la mtindo kama huu, kwa sababu wanawake ni wengi. Umeona? Au sheria kama amekukosea, mwenzako amekukosea, uchukue sheria, sababu vyombo vya sheria vipo, polisi ipo, dawati la jinsia lipo, utakiwa uende huko, lakini sio kuchukua jukumu la kwenda kuchoma nyumba ya mtu, kumchomea nyumba ya mtu. Sasa kusema hapa ametengeneza mauaji, kwa sababu ndani humo walikuwepo familia. Umeona? Kwa hiyo haya ni mauaji. Kwa hiyo tunasema hivi kwa ujumla sisi wana Idundilanga au wananchi wa mtaa wa Idundilanga tunazungumzia kusema huyu mtu kweli tukipata kuifahamu sura yake tuna uwezo hata kumpata sehemu yote, tukimpata lazima tumfikishe kwenye vyombo vya sheria.
Kwamba vijana, hebu jaribuni kucontrol hisia zenu, kwamba usiendekeze hisia zikafika zikazuru watu. Mapenzi yapo na yataendelea kuwepo, na kama mmekataliwa basi angalia maisha mengine, lakini sio kazuru watu. Kama hivi leo ametutia hasara, watu tujui sisi tunalala wapi, hatujui vyombo vyetu vimeharibika. Maisha yenyewe Januari hii watu tunataka tupeleke watoto shuleni, lakini tunaanza kuangaikia vitu vingine. Kusema ukweli, mimi kijana amenikera na ningemuona hey. Natamani yani anilipe, yani natamani anipelekee na mtoto wangu shuleni, ila basi kwa kweli hapana, tubadilike. Ametukwaza, ila tunaomba serikali huyo mtu atutafute, yani tusaidie mtafute awajibike kwa kweli.
Kwa majina anaitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Joel Mwakanyasa, kaimu kamanda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Njombe. Ni jana majira ya saa 4 usiku, saa 4:28 tulipokea taarifa kwa raia mwema kwamba kuna nyumba inaungua eneo la Idundilanga hapa Njombe mjini. Baada ya kupokea taarifa Jeshi la Zimamoto kupitia namba yetu ya 114 tulichukua hatua za kwenda pale, lakini tulitumia muda mchache sana, ni almost kama dakika 3 hivi, dakika 3 mpaka 5 tulikuwa tushaingia eneo la tukio. Baada ya kufikia eneo la tukio tulianza kushughulika na kuuzima ule moto, lakini baada ya kuuzima ule moto, lakini inaonekana baada ya tunapoendelea kuzima ule moto tukiwa tunaangalia tathmini za ile tukio, inaonekana kama ilikuwa ni tukio ambao ni moto wa mafuta, kwa sababu ilikuwa ni muda mfupi sana walipotoa taarifa na ilipotokea tukio. Baada ya kuzima, tulizima ni vyumba, ilikuwa ni nyumba ya vyumba 8, na hiki chumba kilichokuwa kinaungua kilikuwa ni chumba dabo, lakini ile nyumba ni wapangaji. Viko tukihesabu maana ni vyumba 7, sababu huyu mpangaji aliyeunguliwa na nyumba alikuwa na vyumba viwili, sebule na chumba cha kulala. Au wengine wote ni chumba kimoja kimoja. Kwa hiyo jumla pale palikuwa na kama vyumba 8. Kwa hiyo vilivyoungua ni vyumba vitatu, cha huyu mpangaji ambaye ana vyumba viwili pamoja na mpangaji mwenzake. Lakini kwa bahati mbaya huyu mpangaji ambaye aliunguliwa hatukuweza kuokoa kitu chochote. Huyu mpangaji wa pili viliokolewa vitu lakini vikiwa vimeungua, kwa sababu ule moto ulikuwa ni moto wa spidi sana.
Hili tukio ambalo limetokea tarehe 11 mwezi huu wa kwanza 2025 majira ya saa 4 usiku, mtaa unaofahamika kwa jina ya Idundilanga, kata ya Njombe mjini. Kuna mtu ambaye amefahamika kwa jina la Argentina Daughter of Amos, miaka 31. Huyu ni Mbena lakini ni mkazi wa hapo Idundilanga.
Uharibifu wa kitanda cha 5 kwa 6 chenye thamani ya shilingi 400,000, godoro la 5 kwa 6 lenye thamani ya shilingi 200,000, kabati lenye thamani ya shilingi 70,000, vyombo, nguo na mali zote zinazokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 2. Ini katika tukio hili hivyo ndio vitu vilivyoharibika. Huyu ambaye ameharibiwa vitu ni mwanamke huyo Argentina, lakini mtuhumiwa jina lake amefahamika kwa jina moja tu la Lino na ametoroka, bado hajakamatwa.
Ndio.
Lakini chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi, kwani mtuhumiwa